إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، tutazungumzia التوكل على الله، فضله ومنزلته، KUMTEGEMEA Allah سبحانه وتعالى, fadla zake na daraja yake. عباد الله، اعلموا أن هذه الدار دار اختبار وابتلاء، يمتحن الله عز وجل العباد بالخير والشر والسراء والضراء، ليعلم الصادق من الكاذب والمؤمن من المنافق. يقول الله جل في علاه: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Jueni enyi waja wa Allah kwamba hii dunia ni nyumba ya majaribio na mitihani. Anawatahini Allah aliyetukuka waja wake kwa kuwapatia mambo mbalimbali yenye kuwafurahisha, mengine yakawa ni yenye kuwahuzunisha. Anawatahini Allah waja wake kwa kheri na shari na furaha na huzuni, ili apate kumjua na kumtambua ni nani mkweli na ni nani mrongo, nani mu'min na ni nani munafiq. Na hivi ndivyo alivyoeleza Allah jalla fi ula kwamba hivi wanadhania na kutarajia watu kwamba wataachwa bure bure hapa duniani kwa kuwa tu wamesema kwamba sisi ni waumini tumeamini. Kwa kuwa wao ni waumini ni Waislamu ndio waachwe tu, kwamba Waislamu wale raha na wasiokuwa Waislamu wapate tabu, kwamba ndio hivyo tu. La, hata kama wameamini hawawezi kuachwa hivyo, aliyakuwa wahum la yuftanun, aliyakuwa bado hawajaingizwa katika mtihani, hawajaingizwa katika majaribio. Na huo si uonevu. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah amewatahini na kuwaingiza katika mtihani waliokuwa kabla yetu katika umma zilizotangulia. Malengo ya Allah ni haya yafuatayo: fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Inapokuja mitihani, kile ni kipimo cha kumjua nani mrongo na kumjua ni nani mkweli. Walihadha Wajaba ala ahli al-imani wa ta'ati ar-rahmani an yuwattinu anfusahum ala muqabalati hadhihi al-ibtila' imma bis-sabri au ash-shukri liyakunu min as-su'ada wa yatajannabu durub al-ashqiya. Na kwa sababu hii imewajibika kwa kila mwenye imani na kila mwenye kumtii Allah Ar-Rahman ajiandae nafsi yake kukabiliana na mitihani hapa duniani, kwa kuwa hili ni jumba la mitihani. Muda wa kuwa uko hapa duniani unamwamini Allah, niamini siku ya mwisho, jiandae kukabiliana na mitihani mbalimbali ambayo itakupata wewe katika maisha yako. Utakabiliana nayo vipi mitihani hiyo? Imma bisabri, ima kwa kusubiri ukapata ujira mbele ya Mola Subhana, au shukri, au ukashukuru na kupitia kushukuru Allah atakuzidishia. Liyakunu minas suada, ili waumini hao wawe miongoni mwa wale wata Mungu wenye kufanikiwa, lakini kadhalika wajiweke mbali na njia za watu waovu pindi pale watu waovu wanapopatwa mitihani wakawa ni watu wenye kubabaika na kumkufuru, bali wengine wanapopatwa na mitihani mpaka dini wanafikia kuiacha. Kathiru minna ibadallah tusibuhu almusiba fi hadhihi ad-dunya, wengi wetu sisi tunapatwa na misiba mbalimbali katika maisha haya ya kidunia, lakini pia tunapatwa na ibtilaat, majaribio na mitihani mbalimbali, min humumin wa ahzanin wa amradin wa khusranin wa faqdin lil ahbabi wal ikhwan. Tunapatwa na huzuni sisi, tunapatwa na maradhi, tunapatwa na hasara kwenye kazi zetu na shughuli zetu na maisha yetu, tunawapoteza wapendwa wetu na ndugu zetu. Kupitia mitihani hii mu'mini inapompata, huenda fayadhufu imanuhu, ikadhoofu na kudhoofika imani yake, watakthuru ahzanuhu, na huzuni zake zikawa nyingi. Waqad yasilu ila al-ya'si min rahmatillahi wa fadlihi, na huenda aliyepatwa na mitihani hii akakata tamaa kabisa kutokamana na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla zake. Wanasiya au tanasa annahu mutalabun bitawakkuli ala Allah rabbih maulah, akasahau au akajisahaulisha kwamba yeye mwanadamu anatakiwa kuwa na tawakkul ya kweli, kumtegemea Allah Mola mlezi wake. Kwa sababu gani? Fal amru biyadihi, mambo yote yapo mikononi mwa Allah subhanahu. Wad-dunya wal akhiratu ilayhi wa tahta mulkihi wa fi tasarrufihi, na hii dunia na akhira yote, vyote hivi vipo chini ya milki yake Allah, vipo chini ya uendeshaji wake. Ukiitaka dunia muelekee Allah, na ukiitaka akhira pia kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkulu ala Allah sifatu al-anbiya'i wa ahli al-iman, kutawakkal na kumtegemea Allah, hii ni sifa kubwa waliokuwa nayo manabii, lakini ni sifa waliokuwa nayo watu wa imani. Na ndio maana akasema Allah subhanahu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah mbele yao nyoyo zao zinaingiwa na hofu. Kuna mtu anaweza akakosea ukamtajia Allah, au ukamkumbusha ukampatia nasaha ukamtajia Allah, wala asishtuke. Lakini muumini wa kweli huwa anashtuka anapotajiwa Allah na anaposomewa aya za Allah, aya zile zinakuwa ni sababu ya kumzidishia yeye imani, na anakuwa ni mwingi wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tujue kwamba man yatawakkal ala Allah yahfadhhu min sharri a'daihi wa yansurhu alayhim, yeyote mwenye kumtegemea Allah katika mambo yake, huyu Allah atamuhifadhi kutokamana na shari za maadui, na Allah atamnusuru dhidi ya shari ambazo zilikuwa zimpate. Muda wa kuwa unamtegemea Allah, unamwamini Allah, umeegemeza mambo yako yote kwa Allah, Basi Allah ameahidi kukunusuru wewe kutokamana na shari za maadui. Ndio maana mmoja katika waumini alipowanasihi watu mwisho akawaambia, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mutayakumbuka yale ninayokwambieni katika nasaha na mawaidha. Wa ufawwidhu amri ila Allah, na mimi nayakabidhi mambo yangu yote kwa Allah subhanahu. Inna Allaha basirun bil ibad, kwa sababu hakika Mola wangu Allah ni mwenye kuwaona waja wake. Faida yake ilikuwa nini baada ya huyu bwana kuzungumza maneno haya na kumkabidhi Allah mambo yake yote? Fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru. Mu'min huyu aliyekuwa ameamini katika watu wa Firaun, amemwamini Musa alayhi salatu wassalam, Allah akaeleza fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru, Allah akamwepusha kutokamana na maovu ya mipango mibaya waliokuwa wamempangia. Wahaqa bi ali fir'auna su'al adhab, lakini watu wa Firaun wakapatwa na adhabu iliyokuwa mbaya mno. Walipatwa na adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ikawa ni ushindi kwa waumini na ni ushindi kwa kila ambaye ni mwenye kuyegemeza mambo yake kwa Allah, kwamba Allah atamjalia apate ushindi dhidi ya maadui waliomzunguka. Man yatlub an-nasra ala a'da'ihi wal faraja min musabihi falyakun rafiqa at-tawakkuli, yeyote ambaye anataka ushindi dhidi ya maadui wake, anataka kupewa faraja katika dhiki na majonzi na misiba inayompata, basi huyo awe rafiki wa tawakkul. Tawakkul hiyo ndio rafiki yake, anamtegemea Allah haki ya kumtegemea. Na Allah ameshahidi zamani kwamba in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah anaeleza iwapo Allah atawanusuru, iwapo utatokea nusra ya Allah imekuangukia wewe, Allah akakunusuru wewe, fala ghaliba lakum, jua kwamba hakuna yoyote anayeweza kukuchallenge na kukushinda, hata mmoja hakuna. Wa in yakhdhulkum, lakini Allah akiamua akuache, akutelekeze, asikupatilize, asikufuatilie, asikulinde, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, ni nani anao uwezo wa kuwanusuru nyinyi baada ya Allah kukataa kuwanusuru? Nani atawanusuru? Hakuna. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah wamtegemee wale waumini. Kila mu'min, hili ni tangazo kutoka kwa Mola wake Subhanahu kwamba Allah akikunusuru wewe, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kupangua ushindi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akiacha kukunusuru, basi hakuna yoyote anayeweza kukupatia nusra. Zaidi ukitaka nusra, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha a'rada 'anka al-khalq, pindi viumbe wanapokuwa wamekuepuka, wamejitenga na wewe, wamekupuuza, wamekuacha na dhiki zako na matatizo yako, usilalamike wala usihangaike. Fa'alayka bitawakkul, wewe lazimiana na kumtegemea Allah, na uwe na itikadi hiyo kwamba wanadamu mimi wameniacha mimi kwenye hili, lakini Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuniacha wala hawezi kunitupa. Fa in tawallaw, wendapo watageuka wakakuepuka wakakuacha na mambo yako, faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkalt, sema kwamba ananitosheleza mimi Allah, Mola ambaye hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alayhi tawakkalt, kwake yeye Allah anategemea. Waja wote wakikuepuka, wewe sema hasbi Allah, ananitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiwalalamikie viumbe. Ibadallah, idha wasalat qawafilu alqada, pindi unapokutana na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala popote pale, yakakupata maamuzi na qada na qadari ya Allah katika maisha yako, ukapatwa na tatizo wewe, fastaqbilha bitawakkuli, tatizo hili lipokee kwa kutawakkal na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na useme qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Useme kwamba halitotupata sisi jambo lolote lile isipokuwa jambo hilo ameshatuandikia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye Mola wetu. Wa ala Allah, na kwa Allah falyatawakkalul mu'minun, waumini wamtegemee Mola wao subhanahu wa ta'ala. Unapopatwa na tatizo, jua kwamba hilo halijakupata kwa werevu wa mtu au kwa nguvu za mtu alizokuwa nazo, isipokuwa ni kwa kadari ya Allah, ndiye aliyeruhusu likupate. Angelitaka lisingekupata jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni itikadi ambayo Muislamu lazima awe nayo ndani ya moyo wake. Idha nasabatil a'da'u hibalati al-makri fadkhul anta fi ardi at-tawakkul, pindi ambapo maadui wanapoweka mitego ya hila na mbinu mbalimbali, basi ihepe mitego ile kwa kuingia kwenye ardhi ya kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yote uyaegemeze kwa Allah, na Allah atapambana na maadui wale na atawashinda, kwa kuwa yeye hakuna kitu kinachomshinda. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, kama anavyoeleza Allah, watlu alayhim naba Nuh, wasomee wao habari ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam. Aliwaambia watu wake maneno mazito sana. Idh qala liqaumi, pindi alipowaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah fa'ala Allah tawakkaltu, enyi watu wangu, ikiwa mimi kule kuketi kwangu pamoja nanyi na kuwakumbusha maneno ya Allah subhana, nikawaelekeza hili ni haramu wacheni, hili ni halali fanyeni, hili ni baya liepukeni, hili ni zuri litekelezeni. Ikiwa mimi kuwafanyia kazi hii kwenu nyinyi ni jambo kubwa, ni jambo zito, mnapata dhiki, basi mimi najitegemeza kwa Allah, mimi namwachia Allah subhanahu wa ta'ala, namshtakia jambo hili Allah Mola wangu jalla fi'ala. Angalia watu wa Nuhu walivyofanywa, waligharikishwa, yakatoka maji mbinguni, yakatoka maji ardhini, wakapata gharka ambayo haijawahi kutokea tangu dunia ilipoumbwa. Ndugu Waislamu, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Idha arafta anna marji'a al-kulli ila Allah wa taqdira al-kulli fiha lillah fawattin nafsaka ala firashi at-tawakkul. Unapojua kwamba marejeo ya mambo yote mwisho wake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, makadirio ya vitu vyote yamepangwa na Allah jalla fi'ala, basi wewe ipumzishe nafsi yako. Utakalo upumzike, relax kabisa, relax, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, jitegemeze kwake kama alivyoeleza Allah, fa'buduhu, muabudu Allah, watawakkal alayhi, na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Idha alimta anna Allah huwa alwahid alahad, unapojua kwamba Allah ndiye mmoja wa pekee, fala yakun ittikaluka illa alayhi, usimtegemee, yasiwe mategemezi yako, usimtegemee isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na useme qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Lakini idha kanat alhidayatu min Allah, unapokuwa uongofu umepewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu alhidayatu min Allah, uongofu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hukuongoka wewe kwa sababu ya ujanja wako, ya akili yako nzuri, ya elimu yako, ya mwili wako, la, aliyekuongoa wewe akakujalia mpaka leo unaswali, hujatoka msikitini, alhamdulillah. Yakija mambo ya kheri unayafanya, alhamdulillah. Hiyo ni taufiki ya Allah jalla fi ula, na kwamba Allah amekutakia kheri wewe. Fastaqbilha, basi uongofu huu upokee bishukr, kwa kumshukuru Allah wa tawakkul, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana, kwa nini sisi tusimtegemee Allah wakati Allah ametuongoza katika njia yetu iliyonyooka? Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na tutavumilia juu ya maudhi ambayo wanatuudhi nayo maadui zetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، إذا أردت أن يكون الفردوس الأعلى منزلك فانزل في مقام التوكل. Unapotaka kuwa pepo ya Firdaus yawe ndiyo makao yako na mashukio yako siku ya kiyama mbele ya Allah, basi wewe ukae katika daraja la tawakkul, KUMTEGEMEA Allah سبحانه وتعالى. Allah ameeleza kwamba wale watakaoipata pepo, pepo ambazo zinapita chini yake mito, ndani yake kuna starehe mbalimbali, ni'ma ajrul amilin. Kisha Allah akaeleza alladhina sabaru, ni wale waliosubiri wakavumilia maudhi kutokamana na ile njia ya Allah kuishika kwake ni nzito, wakavumilia maudhi mpaka wakavuka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakawa ni wenye KUMTEGEMEA Allah سبحانه وتعالى. Hawa ndio watakaopata pepo ya Allah jalla سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, unapotaka wewe Allah awe upande wako, basi lazimiana na Allah سبحانه وتعالى na umtegemee Allah, kwa kuwa Allah سبحانه ndiye anayeweza kukutosheleza wewe kwenye mambo yako yote. Qala al-'allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, at-tawakkul min aqwa al-asbab allati yadfa'u biha al-'abdu ma la yutiq min adha al-khalqi wa dhulmihim wa 'udwanihim. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema KUMTEGEMEA Allah ni miongoni mwa sababu zenye nguvu zaidi zinazoweza kumuondolea na kumzuilia mtu yale maudhi ambayo hawezi kuyarudisha wala hawezi kuyazuia kutoka kwa mahasimu wake na maadui wake. Ukimtegemea Allah, inaweza likaja jambo mpaka ukaona kwamba mimi nimeisha kabisa na vita hii siwezi na sina nguvu za kuweza kupambana katika vita hii, lakini Allah سبحانه وتعالى kwa sababu umemtegemea na umemwegemezea mambo yako kwake, ukapata ushindi wewe, ukaweza kupita kwenye mtihani huo, ukawashinda maadui zako. At-tawakkulu min aqwa al-asbab allati yadfa'u biha al-'abdu ma la yutiqu min adha al-khalqi wa dhulmihim wa 'udwanihim. Ndugu zangu Waislamu, inna tawakkula 'ala Allah wa tafwid al-amri ilayhi najatun lil'abdi, ayu najatin, wa rahatun lilmu'mini min kulli bala'in, fayubaddilu Allahu bisabrihi wa tawakkulihi hammahu faraha wa huznahu sa'adatan wa musibatahu faraja. Ndugu zangu Islam, KUMTEGEMEA Allah na kumkabidhi Allah mambo yetu yote, huu ndiyo uongofu na uokovu kwa mja, na hii ni raha na ndiyo faraja kwa mu'min kutokamana na kila litakalompata hapa duniani. Ukiwa utasubiri na ukamrejeshea Allah سبحانه وتعالى mambo yako, basi Allah azza wa jalla kwa subra yako na tawakkuli yako ataibadilisha huzuni yako kuwa furaha na ataugeuza msiba wako kuwa faraja. Angalia hali ya Ibrahim alayhi salatu wassalam hina ulqiya fi an-nar, pindi Ibrahim alipotupwa motoni, ndani ya moto. Na angalia Mtume sallama hina ijtama alayhim al-ahzab, Mtume na masahaba pindi ambapo walikuwa wamezungukwa na makundi ya maadui. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar, وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ibrahim alayhi salatu wassalam, watu walikusanyika wakakoka moto kwa muda mrefu, wakamchukua wakamtupa ndani ya moto, wakitarajia kwamba washammaliza yule bwana, mpaka moto unaisha. Ibrahim mzima kabisa, hajadhurika na chochote kile. Maneno aliyokuwa akiyazungumza Ibrahim ni hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na haya ndiyo maneno mazito ya kwamba Allah anatutosheleza sisi, na Allah ndiye mbora wa kumtegemezea mambo yetu, hakuna zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungukwa na makundi ya maadui, watu wanawaambia hakika watu wamekusanyikana kwa sababu yenu nyinyi Waislamu, wanataka kuwadhuru na kuwapiga na kuusambaratisha Uislamu. Hilo halikumregesha mtume nyuma, fazadahum imanan, likawazidishia wao imani kwamba kila tunapopitia mazito na magumu katika kuutangaza Uislamu, hata kama sisi tutakufa, lakini Uislamu huu uwafikie kizazi kinachokuja, ambao ni sisi, ambao watu wamekufa kwa ajili yetu, watu walikufa huko nyuma kwa ajili yetu, alafu ule Uislamu sisi vile tunavyoushikilia, la ilaha illa Allah. Wakituona maswahaba leo hii kwamba hawa ndio ambao sisi tulikufa kwa ajili yao, watashangaa, ni Uislamu wa aina gani hawa? Ni Uislamu gani ambao wameupata hawa wakati sisi hatukuwa na Uislamu huo? Watu hawa walizidi imani zao, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hii ndiyo hali ya sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim waliposikia ahwal za yaumil qiyama, zile hali ambazo zitapatikana siku ya kiyama. Kwa sababu walisikia siku moja habari za siku ya kiyama, wakajua kwamba miongoni mwa sababu za kuokoka na adhabu za Allah siku ya kiyama ni atawakkulu ala Allah, ni KUMTEGEMEA Allah سبحانه وتعالى. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كيف أنعم وصاحب القرن قد التقم القرن واستمع الإذن متى يؤمر بالنفخ فينفخ. أبي سعيد الخدري رضي الله عنه anaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii anatoa maelezo. Masahaba wametajiwa habari ya siku ya kiyama, wanasema vipi mimi nitakuwa na furaha hali ya kuwa mwenye pembe, akikusudia malak Israfil ambaye amemilikishwa baragumu, kwamba huyu amelishika baragumu lile, yuko nalo mkononi mwake, anangoja ruhusa ya Allah tu alipulize. Nitakuwaje mimi na raha wakati hapa nilipo huko kuna malaika Israfil ameshikilia baragumu, yupo tayari kulipuliza wakati wowote, akilipuliza ni kiyama kimesimama. Na kuwaje mimi na raha? Napata wapi nguvu za kumuasi Allah? Napata wapi nguvu za kuacha ibada wakati tayari kiyama kinakaribia? Malaika anasubiriwa tu apewe amri na Allah alipulize baragumu, mbingu zipasuke na ardhi zipasuke na kiyama kisimame. Nakuwaje na raha katika hali kama hiyo? Hili jambo lilikuwa zito sana ala ashabi Rasulillah sallam, jambo likawa zito sana kwa masahaba wa Mtume kwamba hauwezi kuishi na raha wakati unajua ipo siku utakufa wewe, na ukifa utasimamishwa mbele ya Allah na utaulizwa, na ipo siku ya kiyama, unaishi vipi ukitekelea ukifanya maasi? Hili jambo lilikuwa zito mbele ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akawaambia, qulu hasbunallahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkalna, rawahu at-Tirmidhi wa hasana. Semeni hasbunallahu wa ni'mal wakil ala Allahi tawakkalna, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tumetegemea. Ndugu zangu Waislamu, KUMTEGEMEA Allah subhanahu wa ta'ala ni jumla ya sababu kuu za mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bighairi hisabin wala adhab. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasifu wale watu 70,000 ambao wataingia peponi bila hesabu wala adhabu, akataja kwamba kuna watu 70 wataingia peponi siku ya kiyama bila hesabu wala adhabu, na tunamuomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Mtume sallam akataja baadhi ya sifa zao, akasema kanu la yaktawun wala yastarqun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Watu hawa kanu la yaktawun, ay bin nari talaban lishifa, walikuwa hawafanyi tiba ya kuchomwa kwa moto, ni tiba iliyokuwa katika zama hizo. Wala yastarqun, ay la yatlubuna ar-ruqyata min ahadin mutlaqan, wadhalika lishiddati tawakkulihim ala Allah.
Si watu wenye kutaka kufanyiwa visomo kila wakati. Na hii hatumaanishi kwamba kufanyiwa kisomo au kufanyiwa ruqya ni makosa, la. Inatakiwa uwe na itikadi kwa Mola wako kwamba huyu mwalimu niliyemuita niombee dua, huyu ni mja, ni binadamu kama mimi. Ikiwa huyu anayeweza kuomba dua ikakubalika, mimi kwa nini siwezi omba ya kwangu ikakubalika mbele ya Allah? Kwa sababu baadhi ya mambo yanapelekea mtu anaweza kuingia mpaka kwenye kufru na shirki, ukawa unamwamini yule mwalimu tu dua yake. La, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, na uamini kama vile Allah ana uwezo wa kuitikia dua ya shekhe huyo, pia ana uwezo wa kuitikia dua yako wewe. Tengeneza muamala wako na Mola wako, iwe una access ya moja kwa moja na Mola wako bila kupitia kwa mtu mwingine yoyote. Miongoni mwa watu watakaoingia peponi bila hesabu wala adhabu walikuwa hawafanyiwi ruqya, wanamtegemea Allah moja kwa moja. Qur'ani ni ile ile, nina uwezo wa kujisomea na nikapona kwa uwezo wa Allah, na itikadi hiyo ikiwa ndani ya moyo unapona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hii haimaanishi kwa kusomewa haifai, ila inafaa, ila kabla hujafikia huko, hebu anza na wewe mwenyewe, jitahidi kutengeneza alaka yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatatayarun, ay la yatashaamuna bituyur, ilikuwa hawaamini ubashiri wa ndege, na hii ni miongoni mwa alama na sampuli za shirk billahi subhanahu wa ta'ala, kuitakidi nuksi kwa wale ndege wanaoruka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na hao walikuwa ni watu wenye KUMTEGEMEA Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu wa amilus salihat lanubawwi'annahum min aljannati ghurafa tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul 'amilin alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuna maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala amebainisha kwamba ukweli wa KUMTEGEMEA Allah, haiwezekani mtu akawa ni mwenye tawakkuli ya kweli isipokuwa kwenye baadhi ya mambo lazima yawepo kwenye maisha yake. Kwanza, almarifatu birabbi, umjue Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumjua, mjue Allah majina yake na sifa zake, min qudratihi wa kifayatihi, ujue kwamba Allah uwezo wake ni upi, na Allah ana uwezo mkubwa, Allah anaweza kukutosheleza wewe mambo yako yote. Qayyumiyatihi wa intihau al-umuri ila ilmihi wa suduruha an mashi'atihi wa qudratihi, ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mambo yote yanakomeka kwake na kila kitu kinaenda kulingana na matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana yale mambo anayoyataka, irada na mashia, na kila kitu kinakwenda kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kitu kingine kikubwa, wal akhdhu bil asbab, ni mtu kufanya sababu maa adami rukuni ilaiha, pamoja na kutotegemea zile juhudi unazozitoa. Ufanye lakini usiamini moja kwa moja kwa sababu hiyo itakupatia unachokitaka. Waqat'u alaqati alqalbi biha fayakunu halu badanihi qiyamuhu biha wa halu qalbihi qiyamuhu lillahi la biha, kwamba mtu atakiwa afanye sababu. Kama ni riziki usijilalie tu, nenda ukapambane, nenda ukatafute, nenda ukahangaike, kwa sababu mbingu hii la tumtiru dhahaban wala fidda, haileti mvua ya fedha wala ya dhahabu. Usitarajie kuna pesa zitanyesha kutoka mbinguni, sahau hiyo. Nenda ukahangaike, ukashughulike, ukaharakike. Fabtaghu inda Allahi rizq, tafuteni kwa Allah riziki huko, ziko huko. Alafu waabuduhu, mkipata muabuduni Allah, washukuru lahu, na mshukuru Allah kwa kile mlichopata. Lakini usitegemee ile sababu. Hata unapoumwa zile dawa unazokunywa zile, usiwe na itikadi moja kwa moja kwamba kwa kupitia hizi dawa mimi nitapona. La, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Uwe na itikadi kwamba ninapopatwa na maradhi ni Allah peke yake ndio ana uwezo wa kuniondoshea maradhi. Hizi dawa ni sababu tu. Kwa hiyo namuomba Allah kupitia sababu ya dawa hizi iwe ni sababu ya kupona maradhi yangu. Usipokuwa na itikadi hii, utatumia makopo yote ya dawa, mapakti yote na boksi yote ya dawa, famasi zote utakuwa unazijua wewe, hospitali zote umetembelea, na maradhi yako hayaponi. Umetegemea dawa badala ya kumtegemea aliyetoa akili ya kutengeza hizo dawa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.